Mafuhumu za ile Qur'ani wao sasa ndo wanatoa wale wanawazuoni au kina Imamu Shafi hao ndo wametoa, maana ndo mwenye asili mwenye somo hili fani ya usulul fiqh.
Imam Shafi akamwambia ni kama wewe wanazuoni, si kama mimi. Mtu mzima sio wale mtoto, yaani mtu mkubwa huyo.
Yani Imamu Shafi ni kama yeye. Sasa kama Imamu Shafi ni kama yeye, wewe wamenyana naye vipi?
Nikamwambia tu basi yaani mpaka yule Isaac Mkristo, lakini kamshangaa, maana kuna zake
Sasa mwalimu huyo basi ni basi tena salafu hovyo.
msikitini kwao, baada mpaka ni Mkristo ameshangaa, jamaa yuko sawa. Huwezi kusema dhambi ni ati aidha ni dhambi au dhambi.
Sasa kama Imamu Shafi sawa sawa yake yeye ni kama yeye. Mtihani basi.
Lakini shehe si kama yeye,
She si kama yeye. Ile Imamu, yani ushe wao huyu ni kama yeye, si kama yeye. Ile Imamu Shafi ni mtu tu kama yeye.
kwa sababu hata
Hata ndo bwana akili mbovu hawa. Kule mwanzo pia alikuwa azungumza ile mtume. Mtume nani bwana? Kwani mtume si mtu kama mtu? Kile kisa kule kasema ana basharu mithlukum kule katika suratul Kahf. Mtume alivyoambiwa, waambie bwana, labda waambie bwana, kuambia wale makafiri. Mtume ambaye wale makafiri kwamba makafiri maana hao walikuwa kuna vitu wanamuhisi navyo mtume hivi na hivi. Mtume sasa ndo akakwenda kuwaambia kwamba mimi ni mtu kama nyinyi. Manake wao makafiri walikuwa kazi yao ni kwamba wanamwona mtume ana maneno anasema hapana, huyu ni mashetani huyu, hapa ndisha mashetani. Sasa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikawa yeye sasa awaambia wale awabainishia, mimi mbona mimi ni mtu kama nyinyi, wala yaani mimi napewa wahi, yuha ilai, mimi napewa wahi tu bwana, aambia vile. Sasa ama bwana walipoona pale ana basharu mithlukum, basi ama bwana huko mwanzo wakaishika mtume wetu. Na ndio maana siku moja mkamwambia mtume akaenda choo kikubwa, ile ardhi yenyewe yaficha choo cha bwana mtume, yani yajipindua, alafu ardhi yaonekana kama iko mtume akufanya jambo. Kuna bwana mmoja abishana, yani abisha, yani akili yake anataka ajifananize yeye na mtume wawe sawa. Wewe bwana, jasho lako lanuka makorokochi, wataka mtume naye anuke makorokochi? Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Mtume ni basharu la kal bashar, ndivyo alivyo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye kwa akili yake mbovu, kwa kuwa kule kuna aya sema ana basharu mithlukum, sasa yeye basi naye anataka ajipe vile vile kwamba mfano wetu bwana. Sasa yeye akaenda chooni vile anavyofanya yeye, kwa kuwa anuka, hataki kukubali kwamba mtume hanuki. Sisi itikadi yetu mtume hanuki. Sasa yeye anaona hapana, kwa nini asinuke? Mtume akaenda choo, ile ardhi yenyewe inajifukia, inafukia choo, yaani automatically iko hivyo. Akiweka mzigo ardhi na inajipangua hivi, inaficha kile riziki ya chakula cha bwana mtume. Lakini hawa mabwana wakaona kwamba hapana, hapana, mtu aminyane, usiminyane. Sasa yafike mtu kama kwambia hata hivyo kwamba bwana Imam Shafi nani bwana? Sasa wakati mwingine waambie tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua kuna watu wengine wameshakufa ila watembea. Yaani hawamo katika ulimwengu ila wanatembea. Sawa? Sasa huyo Imam Shafi ni katika hao salaful umma. Sawa? Huyo Imam Shafi ni katika hao salaful umma. Sasa wao wanaijua Qur'ani vizuri sana. Imam Shafi ana miaka 13, kuna kitabu cha hadithi cha Muwatta Malik nacho Muwatta. Kasoma kwa yani miaka 13, achana na Qur'an. Hii Qur'an anaijua ndani nje. Hii Qur'an wakati huu anaijua ndani nje, achana na watu wanaimba imba. Afu akaona kule kuhafidhi ndio elimu. Narudia tena, kuhafidhi sio elimu. Ni jitihada tu ya mtu. Kinachotakiwa wewe ufahamu nini Qur'an imeandika, nini Qur'an inasema, ndio utakiwa ufahamu hivyo tu. Sasa Imam Shafi alikuwa kahafidhi, alafu anajua Qur'ani yazungumza nini. Hapo hapo Imam Shafi ndani ya miaka 13 akaenda tena kuhafidhi kitabu Muwatta Malik, kitabu kikubwa cha shekhe wake. Si kazi ndogo, na umri wake ulikuwa ni mdogo, sio kazi ndogo. Wakati huo huo pia ajua fani zote za lugha yazijua. Watu wakija wakitaka kutolewa fatwa na nani, Imam Malik anamwambia watu kaeni pale kwa Imam Shafi, Imam Shafi atawafafanulia. Imam Shafi naye anawapangulia watu zile hoja na nini na nini wa maswali yao, anawatolea fatwa na anakuwa umri wake ni mdogo. Wewe wazungumza nini bwana, eti Imam Shafi nani? Imam Shafi si kama ni mtu tu kama sisi. Ndio, lakini umfikike elimu.
Na hao ndio mujtahidina. Mujtahidina haswa ni Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad. Tuliofuata sisi sote ni mukallidun, sote sisi tuliobakia ni mukallidun. Labda yule Imamu Shaukani mwenyewe naye ndio alikuwa yeye hana madhehebu mwenyewe, ajipitia kwa ule jitihada yake, lakini hapana, kuna baadhi ya mambo anagonga kule kule, anategemea hoja kule kule. Sasa leo humu kile kitendo cha mtu msamehe, tumsamehe afu tumpe udhuru.